Yale maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia mkurugenzi na watumishi juu ya kutenga fedha za asilimia 10. Kwa kweli mkurugenzi, tunakushukuru na naomba tumpigieni tena makofi mengi sana mkurugenzi wetu wa Maswa. Wana Maswa oye! Na niwapongeze sana wana Maswa, jipigieni makofi mengi sana, kwa sababu miradi ambayo tumeitembelea tumeenda kugusa kila sekta. Tumegusa sekta ya miundombinu ya afya, tumegusa sekta ya miundombinu ya elimu, tumegusa sekta ya miundombinu ya maji, tumegusa sekta ya miundombinu ya barabara, lakini pia tumejionea jinsi gani Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na kamati yako ya usalama ya wilaya kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umeifanya siku ya jana. Mkurugenzi wa halmashauri ya Maswa huyu, yeye pamoja na timu yake yote wameendelea kutimiza wajibu wao kwa sababu wanaendelea kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwenge wa Uhuru ambao umefika siku ya jana, mkuu wa wilaya ya Maswa alikiri kuupokea kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Simiyu na aliahidi kwamba ataukimbiza katika hali ya amani, upendo, bashasha na mashirikiano, lakini pia na yeye kwenda kuukabidhi ndani ya wilaya hii ya Meatu, jambo ambalo kwa kweli muda sio mrefu linaenda kutimia hilo. Imani yangu kupitia falsafa ya Mwenge wa Uhuru, wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Maswa wataendelea kutimiza wajibu wao, kwa sababu ambaye ameweza kuuwasha Mwenge wa Uhuru na kuweza kukusudia mambo manne yafuatayo, kwa kweli ameenda kutimia kwa siku ya jana ndani ya wilaya ya Maswa, kwa sababu Mwenge wa Uhuru umeenda kuonesha matumaini, umeenda kuonesha upendo.